Pride.
Thank you. Thank you. Very good. Thank you. Minister, we're happy to see you here. Thank you. Absolutely. I'm back coach. Absolutely. Thank you. Thank you. Merci, monsieur. Merci. Merci.
Ndugu Hamza Johari, Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania, Management ya Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA, wawakilishi wa wadau muhimu wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege kwa maana ya TRA, Ofisi ya DSO, Police na Immigration, wanahabari, ndugu mabibi na mabwana, habarini za jioni. Kwanza nichukue nafasi hii kipekee kukushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuweza kukubali kuja kuungana nasi katika kuipokea ndege ya Air France KLM ambayo imefika kwetu leo kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu kuwa tumeisubiri. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Pili, tunawashukuru wadau wote ambao wameshirikiana nasi katika kuwezesha ujio wa ndege ya Air France KLM Tanzania, akiwemo Mheshimiwa Balozi Nabil na the team. We really thank you for the support you have given us. Thank you very much. Air France KLM is now in Tanzania.
Ndugu viongozi na wageni waalikwa, awali yoyote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kufika hapa kwa pamoja kushuhudia ndege ya shirika la ndege la Air France, ndege ya aina ya Boeing 787-9 ambayo kwa mara ya kwanza toka kuanzishwa kwa shirika hili imetua katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, ujio wa ndege hii ni matunda ya juhudi za dhati zilizofanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kujenga na kuimarisha uchumi wa nchi yetu, hususan katika sekta ya usafiri wa anga. Mtakumbuka kwamba mwezi Februari mwaka jana Mheshimiwa Rais alifanya ziara ya kikazi nchini Ufaransa na leo hii tunaona matunda ya safari ya Mheshimiwa Rais. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, nchi yetu na nchi ya Ufaransa inayo mahusiano mazuri ya kibiashara, kirafiki na diplomasia. Aidha, ifahamike kuwa Ufaransa ni soko muhimu la utalii kwa Tanzania, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa mnamo mwaka 2022 zaidi ya raia 100,000 wa Ufaransa walitembelea Tanzania, hasa na kulenga zaidi Zanzibar. Tunafahamu tokea mwaka huo au mwaka 2021 Air France ilifanya safari zake za kutoka Paris hadi Zanzibar mara mbili kwa wiki, na sasa imeamua kufanya safari zao za moja kwa moja kutoka Paris hadi Dar es Salaam kupitia Zanzibar kwa mara tatu kwa wiki. Tunateki fursa hii kuwashukuru sana wenzetu wa Air France na kushukuru ubalozi wa Ufaransa kwa kazi kubwa mlioifanya. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, maamuzi ya shirika la ndege la Air France kuanzisha safari za ndege za ratiba maalum hapa nchini yamechagizwa kwa kiasi kikubwa na mahusiano mazuri baina ya nchi yetu na Ufaransa, amani na usalama wa viwanja vya ndege vyetu na uhitaji wa usafiri wa moja kwa moja kutoka Dar es Salaam kwenda Paris, Ufaransa. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, Dar es Salaam ni moja ya majiji makubwa Afrika Mashariki Na vile vile ni kitovu cha biashara na uchumi wa nchi na lango kuu la kuingia Tanzania. Takwimu zinaonyesha katika kipindi cha Julai mwaka jana hadi Mei mwaka huu, kiwanja cha ndege cha JNIA kilihudumia idadi ya abiria 1,105,703 kutoka idadi 757,919 waliohudumiwa katika kipindi kama hicho mwaka uliopita, sawa na ongezeko la asilimia 46. Hivyo nipende kuhakikishia wenzetu wa shirika la ndege la Air France kuwa maamuzi ya kuanzisha safari katika kiwanja cha ndege hiki sio tu yatatoa nafasi kwa abiria kuweza kuchagua na kunufaika na usafiri wa moja kwa moja kutoka Dar es Salaam mpaka Paris, bali pia ataongeza tija na manufaa katika nyanja za utalii, biashara na ajira, na hivyo kukuza uchumi kwa nchi zetu mbili. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, shirika hili la ndege ni moja kati ya mashirika makubwa ya ndege duniani na ni mshirika wa timu ya anga, yani Sky Team. Shirika hili linafanya safari za kimataifa za ratiba maalum katika nchi zaidi ya 178 duniani katika mabara ya Mashariki ya Kati, Afrika, Asia, Ulaya na Marekani ya Kaskazini. Hivyo kwa bara la Afrika kiwanja hichi kinakuwa ni miongoni mwa vituo 31 vya kusini mwa jangwa la Sahara ambapo shirika hili linakuwa na safari za moja kwa moja, na kwa kuanzia litafanya safari za Dar Paris mara tatu kwa wiki kama nilivyosema, kwa ndege kubwa ambayo yenye uwezo wa kubeba abiria 290 kwa wakati mmoja. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kuanza kwa safari za ndege la shirika la ndege la Air France kutoka Dar es Salaam kwenda Paris kutafanya idadi ya mashirika ya ndege yanayofanya safari za kimataifa kutoka kiwanja hichi kufikia mashirika 22. Aidha, ujio wa ndege hii unatarajia kuongeza idadi ya abiria wanaotumia kiwanja hichi sambamba na kuwapa abiria chaguo zaidi ili kufanya miunganisho ya safari zao inafaa zaidi. Aidha, katika soko la usafirishaji, Air Tanzania haitokuwa na ushindani katika safari hii ya moja kwa moja kutoka Dar es Salaam kwenda Paris kwa sababu ni yeye tu ndio inafanya safari hii. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, serikali ya awamu ya sita inapenda kuhakikishia kuwa itaendelea kuboresha na kuimarisha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini ili kuvutia uwekezaji na biashara. Kwa kufanya hivyo, ni imani yetu kuwa abiria kutoka nchini kwenda Paris itaongezeka na hatimaye shirika letu la Air France litaongeza miruko zaidi hapa nchini.
It was really nice having you after arriving here. Next time I will ask Air France to organize this kind of reception here. It was very, very good. So thank you. Thank you for that. Thank you for the very comfortable flight that we enjoyed. Thank you, Air France. Just a few words to say that one, my first message is that this rapprochement continues. It's a new milestone now, rapprochement between France and Tanzania. Air France is one of these assets that we have here. We want to leverage it and continue it. The minister earlier had mentioned the visit of President Samia Suluhu Hassan February last year to Paris. We continue this and we hope more. Second, we indeed hope more by being a bigger partner here to build a real hub in Dar es Salaam. We have French partners working for the airport here, for the platform. We hope that all these projects will succeed very, very soon. So the minister mentioned earlier the ambitions of Air Tanzania. We, of course, support this, and we hope that we will open soon flights from Air Tanzania to France, either Paris or closer to La Réunion Island and Mayotte Island. We are eager to see this. And my last message.
President Air France KLM for Africa, thank you very much for joining us. We are thrilled to be here today welcoming the just arrived Air France flight from Paris through Zanzibar and for the first time in Dar es Salaam.
Three times a week, Monday, Wednesday, and Saturday. And it's going to open up even more opportunities for Tanzania, for incoming, but also from people, local businesses in Tanzania to go to Paris or anywhere else in the world. We take you there through Paris Charles de Gaulle. Together with KLM, we are Air France KLM Group, and there's a very historic picture right behind you. We have KLM on one side, we have Air France on the other side, and that gives our passengers, our joint passengers, even more choice to either transit through Paris Charles de Gaulle or through Amsterdam to anywhere in the world we will take you. I'm going to be brief, but I do want to profoundly thank the Honorable Minister of Transport and Works. Oh, you're so right here. And all your staff, also from Foreign Affairs, thank you very much. Like I said, KLM has been here for 54 years and we've built a great relation with the people and the government of Tanzania. Now with Air France, a year and a half ago, starting in Zanzibar, and from today in Dar, we look forward to many more years of growth. And like we discussed before, Tanzania is booming. The people I speak anywhere in the world, they all want to come to Tanzania. So that's very promising. Again, thank you very much for your hard work. Same goes for TAA. Thank you very much for our assistance. Civil aviation, all the way there. Thank
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka Cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.